Msanii Chris Brown anazidi kupanua ukoo kwenye familia yake kwa kuongeza watoto. Mwanzo alikuwa inafahamika na watoto wawili, mtoto wa kwanza wa kike aitwaye Royalty ambaye alimpata na ex girlfriend wake Nia Guzman. Ilikuwa ni mwaka 2014, and ana mtoto mwingine ambaye amempata na mrembo ambaye mpaka sasa inatajwa kwamba hapo kwenye mahusiano anaitwa Ammika Harris. Mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 2 anaitwa Aiko Kotto. Sasa mwishoni mwa mwaka 2021 pia nilikupatia taarifa kwamba anahusishwa kumpatia ujauzito modo kutokea pale pale state aitwaye Diamond Brown, na mrembo huyo ilitokana kwamba alikuwa akishare picha kadhaa zikimuonesha akiwa na ujauzito mkubwa sana na kwamba muda wote alikuwa akitegemea kupata mtoto, na ikawa inatajwa ya kwamba huo ni ujauzito wa Chris Brown kutokana na ukaribu ambao walikuwa nao, na pia aliwahi kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano na Chris Brown siku za karibuni. And taarifa za ndani za watu wa karibu kati ya wawili hao Chris Brown pamoja na Diamond Brown walikuwa wakithibitisha hili ya kwamba huu ni ujauzito wa Chris Brown. And over the weekend mrembo huyo modo Diamond Brown amejifungua mtoto wa kike. Huyu ni mtoto wake wa kwanza na anatajwa kwamba huyu ni mtoto wa Chris Brown. Alithibitisha hili yeye mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti picha hii ikimuonyesha mtoto huyo licha kwamba upande wa uso alimficha na kuandika hivi: "The princess is here, lovely Simpan Brown." Hili ndilo jina la huyu mtoto, na kisha kuendelea, "My sweet baby girl, it's been a world day you've been in the world and have already shown me the true meaning of life. I promise to love and protect you always, forever yours, mommy." Ujumbe heavy wa huyu mrembo aitwaye Diamond Brown kwenda kwa mtoto huyu ambaye pia anatajwa ni wa Chris Brown. Ikija kuthibitishwa ama Chris Brown akija kuliweka wazi mwenyewe kwamba huyu ni mtoto wake, atakuwa ni mtoto wake wa tatu baada ya Royalty, Aiko Kotto na huyu Sempan Brown. Kwa sasa mashabiki wa msanii Chris Brown wanaisubiria album ya Breezy, na kama ambavyo yeye mwenyewe amekwisha kuahidi kwamba anakuja na single ambayo itapatikana kwenye album hiyo. Single inaitwa If, na muda wote itatoka rasmi. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.